Ajali. Utajenga uchumi katika mazingira hayo? Utakusanya kodi katika mazingira hayo? Lakini malimbikizo ya madeni kama nilivyosema, ulinzi wa sekta binafsi, uingizaji holela wa bidhaa za kutoka nje ya nchi ambao unaathiri sekta yetu hii ya nani? Unaathiri sekta yetu hii ya sekta binafsi. Kwa hiyo watu wetu wa sekta binafsi wanakuwa na matatizo hayo niliyoyataja. Na kwa mfano, baadhi ya sukari iliyoingia hapa nchini ilibainika haikuwa na cheti cha health certificate. Haikuwa na cheti cha ubora. Baadhi ya sukari iliyoagizwa kutoka ingeingia nchini na ikatumika nchini, lakini haikuwa na health certificate. Leo tunavyozungumza, baadhi ya vifaa vya ujenzi, vipuri, vilainishi, magari, pikipiki, sukari, mchele, ngano, mbolea, mbegu, viuatilifu, mafuta, vipodozi, vifaa vya umeme, simu, runinga na kadhalika. Vitu hivyo vimeingia nchini. Baadhi ya vitu hivyo vimeingia nchini vikiwa havina ubora na kusababisha madhara makubwa kwa wananchi na kuhatarisha maisha yao na kuua uchumi na kupoteza mapato. Sasa ukitaka kuilinda sekta binafsi ndio tunaweka mipango kama hiyo. Unaweka mipango kama ya COC, PVOC, ili wananchi wako unawaashua, unawaondoa katika riski ya kupata hasara. Lakini misamaha holela ya kodi kwa bidhaa za kutoka nje ya nchi. Tumeshuhudia baadhi ya bidhaa zinatozwa faini. Kwa mfano, sukari ya kutoka nje ya nchi, sukari inayozalishwa nchini hapa inatozwa, sukari inayozalishwa hapa nchini inatozwa VAT, lakini vile vile inatozwa ushuru kwa kila kilo moja shilingi 50. Wakati sukari ya kutoka nje ya nchi imesamehewa VAT, imesamehewa import duty na inatozwa ushuru wa shilingi 7.8. Misamaha holela ya nini? Ya kodi. Kwamba sasa unataka kuwalinda wazalishaji wako waliokuja kuwekeza kwenye nchi yako. Sukari ya kutoka nje ya nchi inatozwa shilingi 7.5 kama ushuru, kama tozo. Sukari inayozalishwa ndani inatozwa shilingi 50 kwa kilo inayozalishwa. Lakini sukari inayozalishwa ndani inatozwa VAT. Sukari ya kutoka nje ya nchi imesamehewa VAT, imesamehewa import duty. Lengo pale ni kuua nini? Ni kuua wakulima wa miwa na kuua viwanda vya ndani.